Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea namna walivyokuwa makafiri wanatekeleza ibada zao za kishirikina. Wanapoulizwa na kuhojiwa, kwa nini nyinyi munaabudu haya masanamu? Hoja yao ilikuwa inna wajadna abaana, katika hili tumewakuta baba zetu ala umma, wakiwa na msimamo wa kuabudu hawa. Wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi tunafuata athari zao. Kwa hivyo kama kuabudu masanamu, tuwe na hoja tusiwe nayo, lakini tuliwakuta baba zetu wanafanya hivi. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha maneno haya, wala qad ji'nahum, kwa hakika tumewaletea au tumewajilia, bikitabin, tumewajilia na kitabu. Ai wala qad ji'na ahla Makka, tumewajilia watu wa Makka, bikitabin, tumewajilia na kitabu au tumewaletea kitabu. Huwa alquranul azim, kitabu chenyewe ni Alquran. Fassalnahu, Qurani hiyo tumeipambanua, Qurani hiyo tumeiweka wazi, ala ilmin, kutokana na ilmu. Mwenyezi Mungu anasema aibayanna, tumebainisha maaniyahu, maana za Qurani, wa wadhahna, tukaweka wazi ahkamahu, hukumu za Qurani, ala ilmin, kutokana na ilmu, ala ilmin minna, kutokana na ilmu inayotoka mbele zetu, hata jaa, mpaka ikaja Qurani qayiman, hali ya kuwa imenyoka, Qurani ikawa iko safi, ghaira dhi iwajin, ikawa Qurani haina kasoro, Qurani haina mapungufu, Qurani ikawa haina aibu. Hiyo Qurani ameileta Mwenyezi Mungu hudan, hali ya kuwa ni uongofu, wa rahmatan, na hali ya kuwa ni rehma, liqaumi yu'minun, kwa watu wale walio na sifa ya imani. Ai hidayatan, anasema Mwenyezi Mungu tumeileta Qurani kuwa kama ni hidaya au kitabu chenye kuongoza au kuwa kama muongozo wa rahmatan, na Qurani kuwa ni rehma, wa saadatan, Qurani kuwa ndiyo mahala pa kupatikana heshima na ubwana, liman amana bihi, yule mwenye kuiamini Qurani na kuifanyia kazi. Hivyo heshima yetu imo ndani ya Qurani, utu wetu uko ndani ya Qurani, thamani yetu imo ndani ya Qurani, dini yetu imo ndani ya Qurani, heshima yetu imo ndani ya Qurani. Kama tunataka kuishi kama binadamu, kama watu wanaostahiki heshima, ni lazima kuifuata Qurani. Lianna fil Qurani rahmatan, kwa sababu ndani ya Qurani ndiyo mahala peke yake mtu akiishi nayo atapata rehma za Mwenyezi Mungu. Lakini Qurani hiyo hudan, ndiyo muongozo unaoweza kumtoa mtu huko ukampeleka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, ni Qurani peke yake. Aya inaendelea, subhana anasema hal yandhuruna, hawa wanaokwenda kinyume na Qurani, hawa wanaoipinga Qurani, Hawana wanachokingoja illa taawilahu, isipokuwa wanachongoja ni tafsiri ya Qur'ani, yani tafsiri ya matendo. Kuikataa Qur'ani, wenye kuikataa Qur'ani Mungu huwapelekea adhabu. Sasa ile adhabu ndiyo taawilahu. Tafsiri ya Qur'ani inatafsiriwa kwa matendo kama yale. Watu wanaokataa kwenda na haki ya Mwenyezi Mungu, miongozo ya Mwenyezi Mungu, Mungu huwaletea adabu na adhabu, ikiwa ndiyo tafsiri ya kule kutokuifanyia kazi Qur'ani. Hal yandhuruna, ili neno hal kwa maana ya ma yandhuruna, hawana wanachokingoja ahlu Makka, watu wa Makka wenye kuikataa Qur'ani na kumkataa Mtume, illa aqibata ma uidu bihi, isipokuwa matokeo ya mwisho ya kile walichoahidiwa kwacho, minal adhabi, kutokana na adhabu, wanikali, na mateso. Qala Katada, Imamu Katada anasema taawilahu, ile tafsiri inayongojewa, akibatahu, ni ule mwisho wa matokeo yatakavyokuja kutokea kwa wale waliokwenda kinyume na Qur'ani. Kwa hivyo watu wote wanaokwenda kinyume na Qur'ani, hao watu hawako salama, hawana wanachokingoja isipokuwa tafsiri ya Qur'ani, tafsiri wanayoingoja. Kwa maana wale wenye kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani, wanachongoja ni adhabu. Kwa hivyo hilo ndiyo analolisema Mwenyezi Mungu. Kwa hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kujitetea, hakuna mtu atakayekuwa na uwezo wa kujenga hoja, kwa nini wewe hukuamini? Hawezi kusema mimi haikunifika da'wa yako, mimi sijui Uislamu nini, mimi sijui Qur'ani nini, mimi sijui mtume nini. Hakuna atakayeweza kusema hivyo, kwa sababu da'wa ya Mwenyezi Mungu ameipeleka kwa viumbe wote katika dunia. Tayib, Allah anasema yauma yaati ta'wiluhu, iyo siku ambayo itakuja tafsiri ya Qur'ani kwa vitendo. Huwa yaumul qiyama yaqulu alladhina nasuhu min qablu, watakuja kulalama, wapige kelele, wawe na majuto wale ambao katika maisha ya dunia walijifanya kuisahau Qur'ani kuwa ndiyo muongozo wao. Wale wote walioamua kuiweka kando Qur'ani, wakaamua kuishi wanavyotaka wao wenyewe katika hukumu zao, katika sheria zao, katika maamuzi yao, wakaamua kutafuta maamuzi yaliyokuwa nje ya Qur'ani. Ina maana Qur'ani wakaifanya hawaioni, wakaifanya hawaijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaati, siku ambayo itakuja taawiluhu, tafsiri ya Qur'ani, huwa yaumul qiyama, yaqulu alladhina nasuhu, watasema wale walioisahau Qur'ani kuishi nayo, min qablu, huko kabla duniani, qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, kwa kweli walikuja mijumbe wa Mola wetu wakiambatana na haki na ukweli. Ayaqulu alladhina dhayau, watasema wale walioitupa, wataraku, wakaacha, alamala bihi, kuifanyia kazi Qur'ani, fi dunia, hapa duniani, watasema qad jaat rusulu rabbina bilhaqi, Kwa hakika walitujilia wajumbe wa Mola wetu wakishikamana na haki. Aijaatna rusulu bil akhbari sadiqa, walitujilia mitume na habari za kweli. Watahaqqaqa lana sidiquhum, na umehakikishika kwetu ukweli wao. Falam nu'min bihim, tukawa hatukuwaamini. Walam nattabi'uhum, na ikawa hatukuwafuata. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema aksama almasakinu hina halla bihim liqab anna rusula llahi, kwamba mitume wa Mungu kad ballaghatuhum risala, wamewafikishia risala, wanasahati lahum, wakawa nasihi na kuwatakia kheri, wasaddaqatuhum hina la yanfauhum, lakini makafiri wanakuja kuwaamini mitume na kuiamini Qur'ani katika wakati ambao haina maana yoyote kuamini kwenyewe. Wala yunjihim, wala kuamini kwao siku ya Kiyama hakutawaokoa min sakhati llahi, kutokana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kathratal qili wal qali, vyovyote itakavyokuwa, pawe pamesemwa mengi au amesema mengi, ni sawa sawa tu. Lakini siku hiyo tena, hata kama wanathibitisha Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, lakini akhera si mahala pa kumwamini mtume, wala akhera si mahala pa kumwamini Mungu ukapata faida ya imani hiyo. Tayib, fahal lana min shufaa, wanatamani wapate mtu atakaye kuja kuwaombea kwa Allah. Fahal lana, je, tutampata sisi min shufaa, mtu ambaye atakuwa muombezi, fayashfau lana, ambao watakuja kutuombea, au nuraddu, au tunatamani turejeshwe katika dunia, fanaamal ghaira alladhi kunna naamal, tukirudi duniani hatutafanya upumbavu na ujinga ambao tuliufanya wakati tukiwa duniani hapo kabla. Ai hal lana alyawmu shafi'un, je, leo tunaye muombezi? Yukhlisuna min adhabi la min hadha aladhabi, atakayetuokoa na adhabu. Neno hili istifham fihi, ndani yake maana tamani, wana maana wanatamani wapate mtu atakayewaombea. Kama hawakumpata mtu atakayewaombea, wanatamani basi vile vile au nuraddu, au tunatamani turejeshwe katika dunia, fanaamala ghaira alladhi kunna naamal, tukirudi duniani tutakwenda kufanya siyo yale ambayo tulikuwa tunafanya. Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu mtukufu anasema maneno haya ya kutamani kurudi duniani na kwamba wakirudi duniani hawatafanya yale walioyafanya, ni kwa sababu sasa hivi wamezongeka. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, bal bada lahum ma kanu yukhfuna, bali kinachowafikisha kusema haya yamewadhihirikia madhambi na malipo ya yale makosa waliokuwa wakiyafanya kwa kuficha huko duniani min qablu. Lakini Allah anasema walau ruddu, kama wangelipewa nafasi ya kuja kurejea duniani ili wajirekebishe, laadu, wangelirudi tena, limanuhu anhu, Wangelifanya yale yale waliyokatazwa. Wa innahum lakadhibun, wanachokisema hapa ni uongo mtupu. Mangapi Waislamu huwa yanatutokea katika nchi zetu? Labda hutokea maradhi, labda wakati mwingine hutokea majanga, labda wakati mwingine hukapatikana ukame, watu wakakaa na kutafakari, wakakubali kwamba hapana, tumeteleza, turudi kwa Mola mtukufu, tulete istighfari, tulete kunuti, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee majanga. Tutafanya hivyo misikiti yote, kwa swala zote, tutamuelekea Mola, tutalia kwa shida hizo. Watu wa kawaida, mamlaka, wafanyabiashara, wote tutamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akiamua kuleta hilo tunaloliomba, haimalizi wiki, tusasahau yule tuliyomuomba, tunarudi kule kule katika maasi yaliyosababisha Mungu aghadhibike na kutuondoleshea neema yake ya mvua. Hii ndiyo sifa ya mwanadamu. Sijui hata kwa nini mwanadamu anashindwa kujicontrol. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema bal bada lahum, kinachowafikisha kulalamika na kutaka nafasi ya kurudi duniani ni kwa sababu wamedhihirikiwa makanu yukhfuna, na yale malipo ya maasi waliokuwa wakiyaficha min qablu, huko duniani. Lakini Allah anasema wala urudu, kama wangelipata nafasi ya kurejeshwa duniani, laadu lima nuhu anhu, wangelirudi wakafanya yale yale waliokatazwa wasiyafanye. Wa innahum lakadhibun, hao wanasema uongo. Na hata mtu akipata maradhi akalazwa hospitali akauona umauti umekaribia, akija akapata nafuu kidogo pale, huwa anasema mimi tena Mungu akinijaalia nikitoka hospitali nikawa niko mtaani huko, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu katika kutekeleza twaa za Mola wangu. Basi akiruhusiwa hospitali atajitahidi wiki ile, kila rakaa ataipata kwa jamaa. Wiki ijayo ataanza kupungua, ukitimia mwezi karudi katika mazingira yale yale aliyokuwa nayo hapo kabla. Sasa Waislamu wenzangu, wana darsa wenzangu, tujitahidi kutekeleza amri za Allah, na amri zote za Allah zinapatikana katika kitabu hiki. Kama tutakishika, hatutakwenda kujuta siku ya Kiyama, hatutajuta wakati wa kutolewa roho, hatutajuta wakati tukilazwa katika mwanandani, hatutajuta katika uwanja wa hisabu. Maisha yetu yote Mwenyezi Mungu ameyajaza katika Qur'ani yake tukufu. Tunakwenda fahal lana min shufaa, wanasema makafiri baada ya kuiona hali ya siku ya Kiyama, tunaweza tukampata muombezi, fayashfa'u lana, ili yeye atuombee, au nuraddu, au tunaweza tukapata nafasi ya upendeleo ya kurejeshwa duniani, fanaamala, ili tukirudi duniani twende tukafanye amali ghaira alladhi kunna naamalu, siyo yale matendo tuliyokuwa tukiyafanya. Maneno haya wanauliza, lakini wakiwa katika maana ya nini? Ya tamani. Ay hal lana min audatin ila dunya, tunatamani tungelipata nafasi ya kurudi duniani, linaamala salihan, Ili tukafanye matendo mema. Ghaira ma kunna naamaluhu, tutaacha yale tuliyokuwa tunayafanya, minal maasi wa kabihil a'mali, na matendo mabaya. Qala taala raddan alaihim, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kuwarudi hawa wanaolalamika, anasema kad khasiru anfusahum, kwa kweli hawa wamezitia hasara nafsi zao, wameingia katika hasara kubwa. Watu watakaoishi nje ya Qur'ani, watu watakaoishi nje ya mafunzo ya mtume wa Qur'ani, kad khasiru anfusahum. Na kadi ikiingia katika fi'lu madhi inapelekea jambo hilo kuthibitika kuwa ni la hakika. Kwa hakika wamekula hasara, wakazitia hasara anfusahum, nafsi zao, wadhalla anhum, na vitakuwa mbali na wao na kupotea na wao, makanu yaftarun, yale yote waliokuwa wakiyazua yatakuwa mbali nao. Sijui ule utatu mtakatifu, uzushi huo utakuwa mbali nao. Sijui akina Manata, Suwaa na wengine, uzushi huo utakuwa mbali nao. Yale yote walioyazua watu siku ya Kiyama yatakuwa yako mbali nao, bali utakaobakia ni ukweli na haki ya yale mafunzo yaliyokuja kupitia Qur'ani na kiongozi wetu Bwana Mtume akatusomesha. Ay khasiru anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao. Haithu ibtau lkhasisa, pale walipoinunua dunia si kitu cha maana. Alfania, wakainunua dunia ambayo inamaliza. Minadunia binnafisi, wakatoa vitu vya thamani. Albaqi, vyenye kusalia na kuendelea. Nini hicho? Minal akhira. Wao wakaamua kuichukua dunia, wakaona ndiyo mahala pa kustarehe, wakaona ndiyo mahala pa kuenjoy. Kwa hivyo wakaziacha hukumu za Mungu alizowaambia kwamba hapa ni shamba, na mtu shamba huwa hastarehe, anastarehe akishakurudi shamba kaja mjini na mavuno yake, ndio wakati wa kustarehe. Hapa sisi tulipo Waislamu ni shamba kwa maelezo ya Bwana Mtume, ad-dunya mazraatul akhira. Hapa ndipo mahala pa kuswali, hapa ndiyo mahala pa kufunga, hapa ndiyo mahala pa kutoa sadaka, hapa ndiyo mahala pa mtu kuwa mkarimu, hapa ndiyo mahala pa kufanya yaliyo mema na kuyaacha mabaya, ili tutakaporejea huko akhera twende tukastarehe kwa mavuno tuliyoyavuna hapa shamba. Lakini hawa makafiri wenye kuiacha Qur'ani, wenye kumkataa Mtume, wameamua kuichukua dunia, wakaikumbatia dunia, wakaipa hadhi dunia. Na mtu anafika mahala anasema, kama sikustarehe duniani nikastarehe wapi? Nikastarehe baada ya kufa. Kwa hivyo Waislamu, siku ya Kiyama watu walioichagua dunia itakuwa ni hasara kwao, na vile walivyovizua vitawapotea, na kwamba yale yote walioyafanya yatakuwa yamebatilika. Ay khasiru anfusahum, wamezitia khasara nafsi zao. Haithu btau alkhasisa, wamenunua vitu duni ambavyo ni dunia. Alfania, dunia hii haina mwisho mrefu, dunia ina muda mfupi tu itaondoka. Thumma alfania mina dunia, wakainunua dunia binnafisi albaqi min alakhira, wa batala anhum, na yatakuwa yamebatilika kutokana na wao, Makanu yazumunahu, yale yote waliokuwa wakiyadai, min shafaati lalihati wal asnami, kwamba waungu wao na masanamu yao yatakuja kuwaombea siku ya Kiyama, siku hiyo yatakuwa yamepotea. Tayib, thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu anataja dalaila alqudrati, anataja dalili za uwezo wake, walwahadaniya, anataja na dalili za kwamba yeye hana mshirika. Anasemaje Allah? Inna rabbakumu, hakika ya Bwana wenu mlezi, hakika ya Bwana wenu msimamizi, hakika ya Bwana wenu mruzuku, Allahu ni Allah subhana. Inna rabbakumullahu, hakika ya Mola wenu ni Allah, alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda, yeye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku zinazokadiriwa kuwa ni siku sita, kwa sababu wakati anaumba mbingu na ardhi jua lilikuwa halipo, mwezi ulikuwa haujakuwepo, na kupitia jua na mwezi ndipo tunapopata siku, ndipo tunapopata wiki, ndipo tunapopata mwezi na mwaka. Kwa hivyo wakati anaumba mbingu na ardhi, jua na mwezi vilikuwa hakuna, lakini alipozungumza fi sitati ayami, kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu, muda aliyotumia kuumba mbingu na ardhi ni muda uliokamilika siku sita. Na kwa nini siku sita? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa jambo lolote kuliamrisha na likatokea wakati huo. Kwa nini ikawa mbingu na ardhi ikawa ni siku sita? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuwafahamisha waja wake, ametaka kutufahamisha sisi tuwe na sifa gani? Atathabuta fil umuri, katika mambo yetu tuwe na ithbati, tusiwe na haraka haraka. Ndiyo maana pamoja na kwamba Allah alikuwa na uwezo wa kuziumba mbingu na ardhi kama alivyosema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, lakini hakutaka kutumia uwezo wake huo. Ameumba mbingu na ardhi kwa muda unaokadiriwa siku sita. Alikuwa anataka kutufundisha sisi atathabuta, tusiwe na haraka haraka. Mtume anasema alajalatu minashaitani, kukimbiliza mambo, kukimbiliza maamuzi, kuwa na papara katika jambo, elewa huo ni muongozo na ni tabia za sheitani. Hata kama umekerwa nyumbani, hata kama watu wanadai bora niwe huru, sikuhitaji, usiwe na haraka ya kutoa talaka na kuamua ndoa imalize. Wakati mwingine siku hiyo alikuomba dira tu, kwa kuwa umemwambia leo pesa ya dira sina, na yeye akachukia akasema hayo aliyoyasema. Kama utavumilia wiki, atakuja akwambie mume wangu nisamehe sana, ilikuwa jazba tu, lakini nakupenda sana, Mungu atujalie mpaka tuzikane. Yule yule ambaye juzi alikwambia mume gani wewe, wala usione ajabu hilo kwa mwanamke kukwambia wewe mume gani, wala usiwe na wasiwasi kwa kasema mume gani, ina maana kuna mume mwingine huko aliokuwa sawa sawa, wala hilo lisikupelekee huko. Hayo ni